Nimeyainua macho yangu juu niutazame mlima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui mpendwa mwenzangu unayenifuatilia wewe, msaada wako unaitia wapi? Lakini acha nikwambie, tia msaada wako kwa Bwana unapokuwa katika shida, magumu, tabu na dhiki ya dunia. Sema tu, ndainua macho yangu juu niutazame mlima, kwa sababu ninajua msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Unapowategemea wanadamu, jua wanadamu hawatakusaidia. Kuna wakati utakuwa katika shida, utamwita mwanadamu, mwanadamu atakuwa hospitalini. Kuna wakati utakuwa kwenye tabu, utamtafuta mwanadamu, mwanadamu atakuwa kwenye shughuli zake. Kuna wakati utakuwa kwenye matatizo, utamtafuta mwanadamu, atakuwa amefariki. Ndio maana kila wakati zidi kumtegemea Mungu, kadri na gisi Biblia inasema, amtegemeaye Bwana ni kama vile mlima Sayuni usiotikisika, bali unabaki imara daima. Na kama vile milima inavyokwenda kuizunguka Yerusalemu, mpendwa, ndivyo nasi tunapozungukwa na Bwana. Tukizungukwa na Bwana, nani awezaye kuinuka kupigana nasi? Sisi ni washindi zidi ya kushinda. Kama Bwana amekulinda mwaka uliopita na kufikisha mwaka huu, iko neema ambayo umepata. Kumbe Bwana ndiye mshindi wetu. Bwana ndiyo kiongozi. Isingelikuwa yeye kutupigania, tusingelikuwa kadri na gisi tulivyo. Wako wengi wangelipenda wawe kadri na gisi tulivyo. Wako wengi wangelipenda wafike mwaka huu wa 2023, lakini haikuwezekana. Wengine wamefariki. Wewe ambao unanifuata sasa, unazonifuata, wako wengine wako makaburini wanazikwa. Sasa unanifuatilia, wako wengine wanapelekwa katika mamorge. Sasa unanifuatilia, wako wengine ni mautiuti, hawajiwezi hata wa kufungua vinywa vyao. Kumbe Bwana ndiye mlinzi wetu, aliyetulinda atazidi kutulinda. Kama unaamini pamoja nami, twende kusema shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Amen, amen. Mtu wa Mungu, amen. Mimi ni wako mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye natumika chini ya uongozi ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Somo letu la leo tutakwenda kuipatia title ambayo nasema Mungu ni mlinzi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu ametulinda mwaka uliopita na kutuvusha mwaka huyu, atazidi kuwa mlinzi wetu mwaka huyu. Tulianza na Bwana. Kumbuka somo letu hapa nyuma ambayo tulisema anza na Bwana. Tumeanza na Bwana, Bwana akatia ulinzi, bado tunazidi kuendelea na Bwana mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa tuko na Bwana. Tuombe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mungu ishie mahali patakatifu, mahali pa kuinuka. Aba, hilo ndio jina lako, manayo Baba, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Shilo Adonai, wewe ndio kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Baba, nimekuja mbele zako kukushukuru kwa yote ambayo umekwenda kutenda kwa ajili yetu. Umetufikisha mwezi huu ambao ni mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Ninajua yako mengi umetutendea, huyu ananifuatilia, yako mengi ambayo umemtendea na kumfikisha leo, kumfanya awe mzima, haijalishi hali anayoipitia, lakini neno lako ili Baba atakapokwenda kulisikia litakwenda kuinua, litakwenda kuzaisha, litakwenda kurudisha vyote vilivyopotea na vilivyoliwa na manemane na parare na nzige na panzi. Baba, mkumbuke, ninamwombea Baba utulivu wako mwatamie mahali alipo atakapokuwa akinifuatilia. Shetani asingelikuwa na uwezo wa kuiba, shetani asingelikuwa na uwezo wa kuleta vurugu yoyote ili asipate kupokea. Ninamwombea Baba umsaidie, namwombea Baba umkumbuke, namwombea Baba umuinue tena katika jina lako Yesu Kristo. Nami ambaye nitakwenda kuleta neno hili Baba, unipake mafuta, isingelikuwa mafuta ya mwaka jana, isingelikuwa mafuta ya jana, bali mafuta ya leo. Unipe tena na uwezo, unitumikishe tena kadri na jinsi upendavyo. Dhibiti fahamu zangu, dhibiti kinywa changu, nisionekane mimi, nisiongee mimi, bali wewe Baba upate kuhudumia watu wako katika jina lako Yesu Kristo. Baba, naomba nikiamini yamekuwa kwetu. Amina. Bila kukawia, mtu wa Mungu, hata tu kufungua Biblia yetu tusome katika kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 50, tasoma mistari miwili ya 14 na 15. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mtolee Mungu dhabihu za shukurani, umtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Mwezi huu ni mwezi wa shukurani na kwenda kumshukuru Mungu kwa yote amekwenda kutenda kwa ajili yetu. Na kumbuka somo letu tumekwenda kulipatia title ambayo nasema Mungu ndiye mlinzi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua yako mengi ambayo umekwenda kufanya kama vile nadhiri. Ziko agano ambayo umekwenda kutia na Mungu wako mwaka uliopita. Inawezekana umwambia Bwana, ukiniokoa tena katika shida ninayopitia. Inawezekana umwambia Bwana, ukirudisha tena ndoa yangu iliyokuwa kwenye matatizo. Inawezekana umwambia Bwana, ukinipa tena kazi mimi ambaye nilikuwa sina kazi.
Inawezekana unamwambia Bwana, ukiyafuta ya madeni ambayo yanakwenda kunisumbua, iko sadaka ambayo nitaleta mbele zako, ziko shukrani ambazo nitaleta mbele zako, lakini haukuwa mwaminifu katika vyote umekwenda kumwahidia Bwana. Leo Bwana amekuja kukumbusha na kukwambia mpendwa, kumbuka nadhiri umefanya nami. Anasema mtimizie nadhiri zako, kisha umuite katika shida, Bwana atakuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, amesema mtolee Bwana dhabihu za shukurani. Unapomtolea Bwana dhabihu za shukurani, anza sasa kutimiza ahadi zako, anza kutimiza nadhiri zako ambazo umefanya na Bwana, ili Bwana apate kuingilia kati. Biblia imesema na kukukumbusha umuite wakati wa shida, naye atakuokoa. Kumbe iko shurti ambayo Bwana ametupatia. Ziko shurti ambazo zinatufanza sisi tumfanyie Bwana, ziko shurti zinatufanya sisi tumtimizie Bwana ili Bwana apate kusumbukia mambo yetu. Ya kwanza amesema ni kumtolea dhabihu za shukurani. Ya pili amesema ni kutimiza agano ambazo umekwenda kufanza. Unapozifanya hizo, anza sasa kumwomba Bwana katika shida yote uliyokuwa nayo, na Bwana atakwenda kukuonekania, Bwana atakwenda kukuokoa, nao utakwenda kumtukuza. Sema amena, mtu wa Mungu. Ninajua ninaongea na mama ambaye alikuwa anaipitia shida ya utasa katika mwaka uliopita. Inawezekana umefanya nadhiri na Mungu, na ukimwambia Mungu, ukinifungua tumbo langu, ukinipa kicheko, ukinifurahisha Baba, nikivuka mwaka nayo furaha nitakutolea, nitakutolea. Ukafanya nadhiri. Inawezekana umekwenda hata kula kilapo, ukamwambia Bwana, hakika nitakutolea, na sio sadaka ya kawaida, bali sadaka iliyokuwa nono. Pendwa, Bwana amekuja la kukumbushe, kumbuka, toa nadhiri hiyo kabla bado hasira ya Bwana yashuka. Inawezekana nimeongea na mtu ambaye kazi yake ilikuwa imekufa, inawezekana biashara yake ilikuwa vimepotea, ukamwambia Bwana, ukirudisha tena kazi yangu, ukinifanya niwe tena mfanyabiashara, Baba, hakika nitakuwa mwaminifu, nitakutolea fungu ya kumi, nitakutolea dhabihu yangu ya shukurani. Ukafanya nadhiri na Mungu, ukaweka na agano, Bwana akayatimiza yale maombi yako, yale mahitaji yako. Lakini Bwana amesema, kumbuka ambayo uliyofanya na mimi. Bwana amesema, kumbuka nadhiri ambayo uliyotia na mimi kabla bado sijashuka na kufanya kazi yangu. Bwana amesema iondoe, kwa sababu amesema uniite katika shida nami nitakuokoa. Bwana ametaka kukukumbusha ziko shida ambazo ziko mbele yako, yako matatizo yako mbele yako, iko tabu iko mbele yako, lakini utafika kumwita katika shida hizo, utafika kumwita katika matatizo na dhiki na masumbufu na mahangaiko. Wakati ulikuwa mwaminifu, ni wakati umekwenda kutoa dhabihu ya shukurani mbele zake, ni wakati umekwenda itimiza ile nadhiri na agano ambao umekwenda kutia. Ninajua ninaongea na mpendwa mwenzangu ambaye amekwenda kufanya nadhiri na Bwana, ukasema, Bwana, ukinilinda katika safari, ukiniongoza Baba, ukiniepusha na zile roho za usumbufu, roho za unyanyasaji, uporaji na wizi, ukinisaidia nikifika salama, mimi na familia yangu, mimi na vyombo vyangu, mimi na mali yangu, Bwana, hakika nitakutolea, nitakushukuru, na sio kwa shukurani ya maombi, sio kwa shukurani ya sifa na kukuabudu, bali ni shukurani ya sadaka. Lakini mpendwa, Bwana amekuja leo ili aje akukumbushe. Mpendwa, kumbuka ulipofanya nadhiri, nimeyatimiza, nimeyatimiza, nimeyajibu maombi yako. Je, umekwenda wapi? Kumbuka, kumbuka, Biblia inasema uniite katika tabu, uniite katika shida, nami nitakuokoa, nao utanitukuza. Lakini vyote Bwana atavitimiza, ni kama ulikuwa mwaminifu, kama umetoa nadhiri yako, kama umetimiza nadhiri yako, kama umemtolea zabihu zako za shukurani. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mpenda, uwe mwepesi sana kwa kumkumbuka Mungu kwa nadhiri ambayo ulikwenda kuitia, ili unapokuwa kwenye shida umuite naye apate kukujibia, uite naye apate kukuokoa, na wewe uende kumtukuza. Najua ninaongea na mama ambaye amefanya nadhiri na Mungu, ukamwambia Bwana, Bwana, ukinishindia kwenye ndoa ambayo inapita kwenye tatizo, mume wangu sasa ametoroka nyumba, mume wangu amekimbia, upendo hauko tena, masikilizano hakuna, amani imekufa. Ukamwambia Bwana, ukimrudisha tena mume wangu ambaye ameshikwa na makahaba njiani, mume wangu ambaye amesusa na nyumba na ndoa, Baba, niko kwenye mateso. Lakini ukamwambia Bwana, ninataka mwaka wa 2023 nione tena amani ikirudi, furaha ikirudi, upendo ule wa kwanza wa agape ukirudi kwenye ndoa yangu. Ukamwambia Bwana, Bwana, nimefanya nadhiri na wewe, nimekula kiapo na wewe, nimeweka agano na wewe Baba, ukinionekania, ukinilinda, ukinijibu, Baba, ndakuwa mwaminifu, nitakutolea dhabihu ya shukurani, nitaitimiza nadhiri yangu. Inawezekana ulisema nitafanya kitu kanisani, ukasema mbele ya watu, lakini Bwana anasema kumbuka nadhiri yako. Hukufanya nadhiri na mchungaji wako, hukufanya nadhiri na kanisa, bali umefanya nadhiri na mimi Bwana. Bwana anasema eti ondoe nadhiri hiyo, ili apate kukusumbukia, ili apate kukuonekania, ili apate kukuokoa katika shida. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninajua ninaongea na mpendwa ambaye ulipitia kipindi kigumu cha magonjwa mwaka uliopita, na ukakwenda kumwambia Bwana, ukiniokoa, ukiniponya na magonjwa haya, Bwana, hakika nitakutolea dhabihu ya shukrani. Ukamwambia Bwana, nitakutolea hata na fungu ya 10. Na Bwana akasikia, akafanya sawa sawa na matakwa yako, akajibu, akakuponya, akakuokoa. Lakini Bwana leo amekuja akukumbushe, mpendwa, kumbuka nadhiri umefanya na Bwana. Bwana amesema iondoe nadhiri hiyo, ili utakapokuwa kwenye shida tena, utakapokuwa kwenye tabu tena, Bwana apate kukumbuka, Bwana apate kuokoa na wewe upate kumtukuza. Ninaongea na mpendwa ambaye umepita kipindi kigumu, ulikuwa ukitafuta kazi na kazi ulikuwa hujaipata. Umeandika, umefanya maombi, lakini Bwana alikuwa bado hajaingilia kati. Na alipofika wakati ukamchokoza Bwana, ukamwambia Bwana, ninajua nimehangaika kwa siku nyingi. Ukaweka nadhiri na Bwana, ukafanya agano na Bwana, ukamwambia Bwana, ukinipa kazi, ukinipa kazi Bwana, nitakutolea dhabihu ya shukrani, nitaitimiza nadhiri yangu. Bwana katenda. Sasa mwezi huyu Bwana anakuja kukumbushe, kumbuka nadhiri uliyotoa. Bwana anasema hiyo ndio nadhiri hiyo, ili apate tena kukuhangaikia, apate kukusumbukia, apate kukujibu wakati wa shida. Kumbuka tu mahali ambapo sadaka yako itakuwa, ndipo nafsi yako, ndipo roho yako itakuwa. Mahali popote pale ambapo roho yako inakusukuma, itoe sadaka ya Bwana. Toa nadhiri na Bwana. Mahali popote pale ambapo roho yako inajisikia amina, toa sadaka ile. Sijakwambia utoe sehemu fulani, lakini wewe wajua mahali popote roho yako ajisikia iko amina, toa sadaka ile bila kusukumwa, bila kulazimishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwezi huyu ni mwezi wa shukurani. Mshukuru Bwana. Usingelianza kumshukuru Bwana kwa maombi, usingelianza kumshukuru Bwana kwa sifa na kumwabudu, lakini mshukuru Bwana kwa kumtimizia nadhiri zake. Mshukuru Bwana kwa kumtolea sadaka yake ya shukurani, ili apate kuanza vizuri na wewe na amalize mzuri na wewe. Na ninakuhakikishia mpendwa, unapofanya vile, Bwana kwenye mwezi huyu atakuwa mvuli wako katika jua. Bwana atakukingia katika giza, Bwana atakukingia. Bwana atakuwa pamoja nawe uingiapo, utokapo. Kama giza alipokuwa mlinzi wako ulipoingia mwaka wa 2022, akakuwa tena na wewe ulipoingia katika mwaka huyu wa 2023. Ndivyo Bwana atakuwa pamoja nawe, lakini vyote watavitimiza na kuvifanya vionekane kwenye maisha yako ni kama utakuwa mwaminifu mbele za Bwana. Ni maombi yangu utakapokuwa ukimaliza kusikia video hii, Bwana apate tena kuumbisha roho ile ya ukumbusho ya nadhiri na agano ambazo umekwenda kufanya na Bwana, ili mwaka huu uwe mwaka bora kwako, mwaka wa ulinzi, sawa sawa na title ya somo letu imesema Mungu ni mlinzi wetu. Bwana akikuwa mlinzi wako, anakuwa mlinzi kwenye maisha yako, anakuwa mlinzi kwenye ndoa yako, anakuwa mlinzi kwenye kazi yako, anakuwa mlinzi kwenye mipango yako, anakuwa mlinzi hata kwa vitu vyote vile ambavyo ungelitaka vionekane kwenye maisha hii. Mwambie Bwana, ninakuhitaji uwe mlinzi, uwe pamoja nami katika jina lako Yesu Kristo. Amen.